Jambo Tanzania, hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Bado tuko na Neema Toto, ni sehemu ya tatu. Neema Toto, tunaendelea na pale tulipoishia baada yule msamaria mwema na kukwambia atakuja kukuchukua, na baada ya hapo kiliendelea nini?
Baada ya hapo kilichoendelea, mimi hiyo siku tumetoka huko kwenye kazini anakodai yeye huyo rafiki yangu kwamba ni kazini, nikarudi nimelala. Jioni yake nikawa nimejiandaa pia, wakanipa mavazi mengine tofauti na yale ambayo walikuwa wamenipa. Hiyo siku nakumbuka alikuwa amenipa kipensi kisuruali, yani namaanisha kifupi sana, yani kiasi kwamba akasema aisee hii, akaniambia vaa vaa, wewe unafikiri utapataje, wanasema madanga wao, utapataje masponsa madanga utapataje? Natakiwa uvae hivyo tena wewe una mvuto, uko vizuri eh. Nikavaa kwa sababu sina jinsi, nikavaa. Baada ya kuvaa nikapewa na kiatu changu mwenyewe nimevaa. Kama kawaida tukitoka nje kuna usafiri ambao unakuja unatuchukua, ukatuchukua tukaelekea huko tunakoelekeaga kwenye hiyo ofisi yetu. Tukajipanga, lakini huku tumejipanga mimi nikijua kabisa yule kaka anakuja kunipa msaada anitafutie kazi. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaongea naye. Akaniambia mimi kuna rafiki yangu ambaye anatafuta mfanyakazi wa ndani, mimi nitakupeleka, je, uko tayari kufanya kazi ya ndani? Nikamwambia niko tayari kufanya kazi ya ndani, hata mtu akaniambia nifagie barabarani. Kutokana na hii kazi ninayofanya mimi ni ngumu kwangu, siwezi. Hii kazi mimi kwangu naona kama vile najidhalilisha. Angalia, nikamuonyesha yule kaka, nikamwambia angalia mavazi ambayo niko nayo sasa. Akaniambia sawa, nitakusaidia mdogo wangu. Kwa hiyo sasa ilivyofika jioni, yule kaka kweli nikamwona huyo na gari yake akaja akapaki. Alipopaki yule shogangu alionileta mimi Dar es Salaam akakimbilia kwenye ile gari. Ale anamwambia leo nichukue mimi, akamwambia hapana bwana. Akamwambia nimelizika na huyu ndugu yako, jana kanipa mambo mazuri. Kwa hivyo leo nataka niondoke naye tena. Lakini yule kaka alikuwa anaongea naye kumlizisha amwache ili mimi niingie kwenye gari akanisaidie kile alichopanga kufanya nini, kunisaidia. Kwa kweli nikapanda kwenye gari tukaondoka. Baada ya kuondoka moja kwa moja tulienda kwa huyo rafiki yake ambako huko sasa ni Mikocheni. Kwa mara ya kwanza na ikanyaga Mikocheni, nilikuwa sijui. Pofika geti likafunguliwa, tukakaribishwa, kuna mlinzi.
Ilikuwa mida gani hiyo? Ilikuwa
Ilikuwa kwenye muda wa saa 2 ya usiku.
ya usiku. Aha, kumbe nyinyi katika hiyo kazi yenu ambaye mliokopo ndio umeingia hapo ofisini, mnaingiaga mapema tu mida ya saa 2.
Tunaingiaga saa 1 tuko pale.
Aha. Aha.
Kwa hiyo baada ya kufika tukakaribishwa, baada ya kukaribishwa tukaingia dindani, tulimkuta huyo mwenye nyumba na mke wake. Huyo mwenyeji wangu ambaye alinipeleka vipi. Na kabla kwanza mtangazaji hatujafika hapo, yule kaka inabidi tulipita dukani akanunulia kanga. Akanunulia kanga, nakumbuka alinunulia na t-shirt kwamba siwezi kwenda na zile nguo kwenye ile nyumba, hawezi kunipokea. Kwa hiyo akanunulia t-shirt, akanunulia na kanga. Tukaenda, tulipofika tukakaribishwa. Baada ya kukaribishwa akamwambia yule mama sasa, mama mwenye nyumba, bwana unakumbuka nilikwambia jana tumeongea, akamwambia kuna msichana ambaye namjua anatafuta kazi za ndani na wewe una uhitaji wa mtu, nimekuletea huyu mtu. Akaambia yeye ni kweli na uhitaji wa mtu kwa sababu na mtoto ambaye hana mtu wa kumwangalia.
Sasa mimi nataka nikuulize hapo hapo. Kipindi ambacho ulichokuwa unachukuliwa na kwenda kufanyia shughuli ama kazi za ndani, ulikuwepo na uzoefu wa kazi za ndani ama la?
Uzoefu wa kazi ya ndani nilikuwa sina, lakini kutokana na ile hali ambayo nimeambiwa kazi ya kujiuza sikuitaka. Lakini nikasema huko nakopelekwa kufanya kazi za ndani nitafanya kivyovyote vile, hata kwa kufundishwa nitafanya. Kwa sababu kwenye shida hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
Kwa hiyo yule alivyonikabidhisha akaambia, lakini nimekuja naye tu kwamba mkubaliane muongee naye kwa sababu ana mizigo yake hapa, tukitoka nikafate mizigo yake. Na mimi sikutaka kwamba nilale pale kesho asubuhi niamke kwenda kule, kwa sababu ningewakuta na wasingekubali kunipa mizigo yangu. Kwa hiyo yule mama mwenye nyumba alivyokubali na baba mwenye nyumba alivyopitisha kwamba mimi nimekubaliwa kufanya kazi za ndani pale, yule kaka ambaye amenipeleka akaniambia sasa, tukatoka nje. Baada ya kutoka nje akaniambia, mdogo wangu, mimi nimeamua kukusaidia, na kama nimekusaidia mimi sikujui, hunijui, naomba uwe mwaminifu kwenye kazi ya watu. Mimi ni mwanadamu. Wewe fikiria, mimi sikujui, nimekuja kudhamini kwenye nyumba ya watu. Na maana ukifanya tukio lolote baya, mimi ndo nakuja kufanya nini? Kukamatwa. Nikamwambia kakangu, naomba uniamini, sina ujinga wowote ambao unaweza kufanya, ila nashukuru kwa kunisaidia kama mdogo wako. Na imani una wadogo ambao wako chini ya umri wako kama mimi. Akaniambia ni kweli kabisa, na ndio maana nimesikia uchungu nikakusaidia.
Kwa hiyo kutoka hapo, ndugu mtangazaji, nikatoka na huyo baba kwenye gari yake.
Nataka niulize swali hapo hapo. Kipindi chochote ambacho unazunguluka hapa Dar es Salaam, ndugu zako walikuwepo na habari yoyote ama walikuwepo wanajua na kitu chochote ambacho kilichokukuta wewe mpaka kuletwa hapa Dar es Salaam ama la?
Ndugu zangu wa Mbeya au ndugu zangu hapa Dar es Salaam, kumbuka sina ndugu Mbeya.
Mbeya nazungumzia.
Baadaye walikuwa wanampigia simu, yani kumbe mama yangu akafika, kuna anamjua yule rafiki yangu ambaye nimekuja naye Dar es Salaam. Na alipokuja kule Dar es Salaam, alivyokuja Mbeya, si alikuwa anamuona. Kwa hiyo mama yangu kama mtu mzima akawaza kwamba huyu aliyekuja kutoka Dar es Salaam ni rafiki yake huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana akawa ametoroka na mwanangu.
Mm.
Kwa hivyo akamwambia mama yake mzazi huyo rafiki yangu.
Mm.
Akaongea naye kwamba bwana, nina imani kabisa mwanangu simuoni na sio kawaida yake. Alafu mwanangu ni mdogo. Huyu mwanao na mtoto wangu ni watu ambao ni marafiki. Kwa hivyo hebu naomba uchunguzie au mpigie simu mwanao muulize yuko na mwanangu ili nisiwe na wasiwasi. Kwa sababu mimi nahangaika kumtafuta mtoto.
Mm. Mm.
Ni kweli yule mama alikuja akapiga simu kwa mtoto wake.
Mm.
Akamwambia ninakuomba chonde chonde, hebu niambie ukweli. Je, mtoto watu umemchukua? Ili niwaambie wazazi wake niwatoe hofu.
Mm.
Kumbuka kuwa wazazi wake mwenyewe yule binti hawajui kama binti yao anajiuza huku Dar es Salaam.
Mm.
Wanajua ana kazi yake nzuri kwa sababu kule akija anasema ana gari, ana nyumba, ana maisha mazuri, ana kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hawajui kama anajiuza. Kwa hiyo yeye huyu binti alichomjibu mamake, akamwambia mamangu ni kweli mimi nimetoroka na huyu Neema, niko naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akafanya kunifahamisha tu kwamba nimemwambia mamako kwamba uko huku. Kwa hiyo mamako atahangaika.
Sawa. Tuendelee sasa pale ndani sasa, baada ya ndio umekubaliwa kufanya kazi za ndani pale sasa.
Baada ya kukubaliwa kufanya kazi za ndani, yule kaka, kwa sababu nilikuja na nguo kutoka nyumbani, kuna nguo ambazo nilikuja nazo, akanipakia kwenye gari yake, akaniambia sasa hapa nikupeleke hapo unapoishi, si unapajua kwenu unapoishi na yule ndugu yako?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia nakupeleka hapo. Ufunguo unao? Nikamwambia ndio, ufunguo napajua wanapowekaga, kwa sababu huo ufunguo atuondoke nao, kuna sehemu tunauacha sababu tuko wengi na kila mtu anarudi kwa wakati wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukarudi hapo, tulivyofika mimi nikafungua mlango nikachukua begi langu, na begi lenyewe lilikuwa ni shangazi kaja nakumbuka, ambalo nilikuwa nimetoka nalo nyumbani kwetu. Kwa hiyo baada ya kubeba ile shangazi yangu kaja, nikaingia naye kwenye gari, kuingia kwenye gari nikapelekwa mpaka huko.
Mm. Mm.
Lakini nilipopelekwa huko nikapokelewa, nimeingia ndani nikalala kwa huo usiku.
Mm.
Asubuhi nilipoamka, mama akawa ameamka anafanya usafi na mimi nikaamka.
Mm.
Nikamuuliza mamangu, naomba uniambie, je, humu ndani natakiwa kufanya kazi gani? Kwa sababu mimi ni mgeni sijui.
Mm.
Akaniambia kazi za ndani za humu ndani ni kazi ya kudeki, kufua, kuosha vyombo na kumwangalia mtoto kuwa muda wote amekula, mtoto ameshiba. Nikamwambia sawa. Akaniambia na mimi sio mshindaji wa hapa nyumbani.
Mm.
Muda mwingi anakuwepo baba na mtoto.
Mm.
Nikamwambia sawa mama. Basi nikaendelea na majukumu yangu ambayo aliyonipa mama. Mama sio mshindaji nyumbani, anaenda kazini asubuhi, anarudi saa 1 usiku. Nimelea yule mtoto nikifanya kazi zangu, lakini sasa ikaja upande mwingine changamoto ikawa ni
Sasa hapo baada sasa ya miezi kupita ama baada
baada ya miezi hapo nishakaa tena, nikawa nimekaa mwezi mmoja na mshahara wangu nakumbuka nishapewa.
eh, eh,
Lakini mshahara nilikuwa nimepewa, nilikuwa nalipwa 50,000.
mm,
Nikapewa mshahara wangu. Baada ya kupewa mshahara wangu, sasa huo mwezi mwingine ulivyofuata ndio nikaanza kuona ndani ya nyumba mapicha picha.
mm. Mapicha picha kama yapi? Kwa wewe ambao unanisikiliza na ndio umeukuta umkasa hapa kati ama unaendelea, naomba utafute sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu ili upate kuendeleza. Dada yangu amepitia mazingira magumu sana sana sana, Neema Toto. Sasa baada ya hapo kilitokea nini? Sasa masuala ya kulia tena, taratibu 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 kidogo. Neema, naomba tu tumalizie kipande na wala usilie. Ni jambo tu la kawaida ambalo linamtokea binadamu yoyote, na ndio maana umenipigia simu nikakufuata ili tupate kuzungumza. Neema, Neema, hebu naomba tuendelee kuzungumza kwanza.
Nabe, ndugu mtangazaji, kwa kweli nilipitia magumu sana.
Mm, mm,
Na wahusia wafanyakazi wa ndani wasiwe warahisi.
mm, mm,
Wasiwe warahisi.
mm,
Nyumba ambayo nilikuwa naishi, baba mwenye nyumba alinitesa sana.
mm, mm.
Alinitesa sana
Hapo ambapo ulipokuwa unafanya kazi sasa za ndani.
ambapo nilipokuwa nafanya kazi.
Eh.
Na nililazimika kumtafuta yule kaka ambaye alinipeleka pale.
Mm, mm,
Na nikamueleza. Akaniambia hivi, Majibu aliyonijibu kwanza yalinikatisha tamaa.
Mm.
Akaniambia si bora huyo mmoja anayekusumbua kuliko nje ulikokuwa unasumbuliwa na watu 11.
Wengi. Mm.
Kwa kweli iliniumiza sana, iliniumiza sana, niliteseka sana.
Mm. Pole sana, pole sana, pole sana. Ni jambo la kawaida kwa binadamu yoyote ambaye anaweza akamtokea kama haya. Sasa wewe kama wewe unawaambia nini wanawake wenzio au wale watu wote ambao wanaifanya kazi za ndani kuhusiana na watu ambao wanawafanyia kazi alafu wanawataka kimapenzi? Unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba kwanza binafsi wawe na akili ya kufikiria mbele, kwa sababu sisi wafanyakazi wa majumba ya watu, unapoingia ndani ya nyumba ya mtu kufanya kazi, kwanza huwezi kujua baba na mama wale wanavyoishi wameanzia wapi maisha au wana matatizo gani kiafya.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza binafsi, kiafya huwezi kujua.
Mm. Mm. Mm.
Na sisi huwa wafanyakazi tunarubunikaga sana na pesa.
Mm.
Wengi wao tunarubuniwa na pesa.
Mm.
Mimi nikiwa kama mfanyakazi wa ndani, unakuta bosi wangu wa kiume ana mke wake ni mzuri tu ambaye hata mimi simuingia hata kidogo.
Mm. Mm.
Lakini anafanya vile kwa sababu anajua mimi siwezi kumkataa. Kwanza mimi siwezi kumkataa, yani kwa sababu ya pesa yake.
Mm.
Lakini mimi nawahusia sana wafanyakazi wa ndani, jaribu kuwa makini sana.
Mm.
Wasiwakubali mabosi hao, kwa sababu unaweza ukatoka huko mwenyewe umetoka kijijini una maisha yako, unategemea baadaye uje kuwa na maisha yako mazuri, unakuja unaambukizwa ukimwi, unaambukizwa yani mambo mengi, yani mambo mengi ambayo kwenye haya majumba.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sasa Watanzania wanataka hapo tulipoishia uendelee hapo. Baada ya hapo baba mwenye nyumba kuwa na kuhitaji sasa kimapenzi.
Ikawa sasa ni fujo ndani ya nyumba.
Mm.
Ananihitaji kimapenzi, na ukiangalia niko mimi peke yangu na mlinzi nje.
Mm.
Saa nyingine unakuta ananikamata kwa nguvu, na nashukuru Mungu kwa sababu uwezo kidogo wa ubavu Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta saa nyingine tunagombana sana humo ndani. Kuna siku paka nilimsukuma, nakumbuka.
Mm.
Nilimsukuma, baada ya kumsukuma akawa ameanguka kama kwenye ukuta.
Mm.
Nikasema nimeua na nikataka hadi kukimbia.
Mm.
Lakini nimekusanya nguo zangu namuona, nikamsikia anakohoa.
Mm.
Basi kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo, sikuwa na budi ya kufanya nini, kuondoka kumwacha yule mtoto mdogo.
Ndiyo.
Lakini ni changamoto ambayo nilipata kwa yule baba. Ilifikia hatua kuna anaenda jikoni, kwa mfano anaweza kawa tena alikuwa ana uoga hata na mke wake.
Mm. Mm.
Anaweza akatoka kazini akarudi jikoni, nimefanya usafi vizuri, nimepanga masufuria, anatoka ndani amemwacha mke wake anaenda kuoga bafuni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ili anione na afanye kitu kwangu, anaingia jikoni anadondosha masufuria, alafu kisha anaita, jamani kuna masufuria yamefanya yamedondoka.
Mm. Mm.
Sasa mama kwa sababu ni anachoka kazi, ananiita mimi. Bwana Neema, naomba ukaokote, nenda masufuria yamedondoka jikoni. Kwa hiyo mimi nikienda jikoni kuchukua yale masufuria niyaweke vizuri, ndio ninapopata changamoto, anaingia huko huko jikoni.
Na wewe hujawahi hata siku moja kumwazia labda kimapenzi ama kwamba ukaona bora tu nimpe ili niishi kwa amani?
Ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu sana.
Mm.
Yaani hata alivyoanza vituko vyake, kwa kweli sikuwahi kufikiria kwa jinsi alivyo.
Mm. Eh.
Ni mtu ambaye nilikuwa namuona ana busara, ana hekima.
Mm.
Kwa kweli hata alivyoanza hivyo vituko nilishangaa sana.
Mm.
Yaani nilikuwa namshangaa sana kiasi kwamba
Sasa ilikuweje wewe kuepuka masuala haya ya kukutaka kimapenzi ama kukuingilia, ilikuweje?
baada ya hapo sasa nikaamua kutoroka.
Mm.
Sikupata njia nyingine, nikaamua kutoroka.
Mm.
Kwa sababu nilichokuja sasa baadaye niliamua kumshirikisha mlinzi. Na baada ya kumshirikisha mlinzi akaniambia ni vyema mdogo wangu umeniambia.
Mm. Mm.
Mimi naomba tu nikwambie kwa sababu umeniambia kama kaka yako, hii nyumba bwana wafanyakazi huwa hawakai.
Mm. Mm.
Na bosi wetu wa kike hajui chanzo ni nini ambacho wafanyakazi hawakai.
Mm.
Lakini huyu bosi wetu wa kiume ni mtu ambaye ni mchafu sana kwa watoto wa kike ambao wanakuja kufanya kazi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na kama kuna siku moja hapa iliwahi kutokea tukio, kuna mfanyakazi alikufaga.
Mm.
Sasa hatuwezi kujua mimi na wewe kwamba alikufa kwa sababu gani, lakini pia na yeye alikuwa na changamoto hizo hizo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo, ndugu mtangazaji, nikaamua mimi kufanya, baada ya kuambiwa sana huyo mlinzi, nikaona hapa ni kujiongeza, nikatoroka.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu nilikuwa na nauli yangu, nikaona nirudi nyumbani Mbeya. Nimerudi Mbeya. Baada ya kurudi Mbeya, maisha yangu yakaendelea, lakini tayari nilikuwa nimeshazoea mazingira ya Dar es Salaam. Baadaye nikawa nimekaa Mbeya, nimekaa kama miezi miwili.
Mm.
Kwa hiyo nikawaaga wazazi wangu kwamba jamani, mimi nafanya nini? Naenda kutafuta tena maisha Dar es Salaam.
Kwa wewe ambayo unanisikiliza sasa hivi, hichi kipindi kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Simulizi yetu imeishia pale baada ya Neema Toto kuambiwa yale matukio ambayo yanatokea ndani ya ile nyumba, akaamua moja kwa moja kurudi nyumbani kwao Mbeya. Lakini kutokana amerudi nyumbani kwao Mbeya na maisha ya Dar es Salaam kashaanza kuyazoea akiwa kama vile ana mwaka huku Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwepo kama vile anatamani tena kurudi, au sio bwana? Sasa mimi nataka nikuulize swali ndugu yangu. Unawaambia nini kipindi hichi ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua? Laiti kama ungejua ungefanya nini?
Laiti kama ningejua, kwanza nisingemkubalia yule rafiki yangu kunitorosha nyumbani, kwa sababu aliponitoa Mbeya kunileta Dar es Salaam aliniweka kwenye wakati mgumu, aliniweka kwenye mazingira magumu ambayo ni mazingira hatarishi. Swala la kujiuza mwili ni swala la kujihatarisha afya yako na maisha yako, kitu ambacho binafsi na mimi sikukipenda na sikipendi. Kwa hiyo wasichana wenzangu, jamani, kweni makini na wale watu ambao wanatoka mijini, mji wote, sio Dar es Salaam, mji wote, iwe Mwanza, iwe Sumbawanga, iwe Dar es Salaam, jamani tujitahidi. Mtu anapokuja kwanza unatakiwa ujue kwamba unakwenda wapi na kwenda kufanya nini. Usibebe wewe tu kama mfuko kwamba unakwenda sokoni hujui unachoenda kubebewa, unabebewa kitu gani au bidhaa gani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kuhusu hilo.
Aha.
Sababu unaweza ukabebwa na mtu akaenda kukuchinja usijue alikuwa anaenda kukufanya nini. Hilo tu jamani, tuweni makini wasichana, hususan wasichana, hata wanaume pia nawakuta. Mimi yalionikuta ni hayo.
Sawa sawa. Wananiita Abi Mastoli katika moja na mbili. Hichi ni kipindi chako Laiti Kama Ningejua. Tulikuwepo na dada yetu Neema Toto, alikuwepo anasimulia mkasa wake wa kutoka Mbeya mpaka kuja hapa Dar es Salaam, na matokeo yake rafiki yake akamshawishi kuingia katika makundi ya kujiuza, lakini yeye mwenyewe hakupendelea hayo, lakini alimpata msamaria mwema pia akamsaidia vile vile na kupata kazi za ndani, lakini kumbe kazi za ndani nazo zikawa kama ni maji ya moto, kwa sababu naye yule mtu ambaye alikuwa anamfanyia kazi za ndani ama baba mwenye nyumba akawa naye tena anamtamani swala la mahusiano, lakini kwa vile yeye Neema na amejitambua na akaamua kurudi moja kwa moja paka Mbeya na kuanza maisha mengine. Wananiita Abi Masoli, hebu ingia pale Abi Masoli Simulizi, hebu subscribe, share na mimi, comment vile vile, dondosha maujumbe mzito ili kama vile unanipa mimi hapa. Niko na director wangu hapa Bigi, au sio bwana? Bado tunasababisha na bado tupo. Endelea kipindi kingine.